Yeah, African home. It's 5 a.m. Why are you in bed in an African home? African home. You got African parents, you stay in check in an African home.
Sasa ni nini umevuruta mdomo kama mwanasiasa ambaye mabu kweli na wananchi? Wewe you talking to me like that, right? What? Oh, please. Sister. Please nakuomba sister. Usijaribu tena kunitajia mwanasiasa. Na venye huyu mlele leo amenibeba ufala. Unajua chenye amenifanyia leo? Please, I beg. Ah. Si ulisema he's like a father to you. Eh? Uliniambianga ni kama baba yako hawezi akakufanyia nothing. Anaweza take good care of you. He can never cheat on you. Unakumbuka ukiniambia hivyo? Unakumbuka ukiniambia hivyo? Yeye ni kama baba yako, eh? Hapangwingwi. Kwa hivyo shetani mgani ambaye amemwingia leo akakufanyia hivyo? Huyu ai, please sister. Huyu hata sio, si ati ni shetani amemshika, sio shetani. Huyo ni shetani mwenyewe. He's the devil. What? Sister. Ah, yeye ndio shetani mwenyewe, shetani mkubwa. False promises that I will give you baby girl treatment, I will make you my queen, I will make you the queen of the all earth. False promises. I wish I knew. Aki sister, si ningekusikiza. Mimi hata nishachoka naye. I even regret showing up for him. Ah, Aki, I wish I knew.
You can never make it.
I wish hata ningeenda date na huyu lawyer na venye alinibembeleza hadi nikakula fare yake. Oh my God. Ah. Yaani huyu mwanaume huyo anataka tu aheme juu yangu, apande juu yangu, aanze kusema hey, hey, and he's giving me nothing, sister, can you just imagine? Hata ningeenda out na huyo lawyer walai. Ningeenda out na yeye.
Exactly.
Oh. Anyway, my sister, tusiende story mingi mara sijui nini nini. Mimi sitaki kusikia hizo. By the way, hebu nipatie udaku venye kulienda. Sister, uniambie. I hope ulienda ukaenjoy, ukapelekwa beach, ukapelekwa swimo, ukakula hamburger, ukakula pizza. Siku hizi hadi uliniambia kuli chips kuku, ukaya haya expensive wine. Hebu niambie sister, I can't wait kusikia. Hebu niambie kwani kuliendaje? Eh? Hadi alikuvalisha ring, I guess. Juu ni mbabazi wako, anaweza take care of you, eh? Anakupea chenye unataka.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
We, aki I guess, aki na venye umebeba hadi maua. Aki I guess shopping ziko ama umeziacha nje.
Na ni mimi mchezo.
We, aki maua si ni rembo. Sasa hii pia ni kitu ya kuambia mtu. Mimi nilikuwa nataka pesa, si kuwa nataka maua. I can purchase this for myself too. This is a cheap thing. Najua hii kitu ni 50 bob. The same way amenipeleka kwa hoteli ya 50 bob. Oh, Jesus Christ. A whole princess like I. Aish. Wewe sasa una bo. Uko na wanaume hapo 47 na hata hakuna hata mmoja. Kazi ni tu kupiga mdomo, hey, I can take you out for dinner. Oh, I can buy you a mansion house. And they are doing nothing. Eh? Ebu saa zingine hebu fikiria before you start dating. Yani hata ukiomba 50 bob sasa ona huo venye amekufanyia. Ufala tu, kazi ni kubrag tu. So umeniambia hapa juzi unaenda kubaiwa nyumba mpya. Where is the house? You got nothing. Umerudi hapa sasa umenikasirikia. Wewe kama unataka mbabas, chagua mbabas mmoja ambaye anaweza hata ukimwambia darling, I need 10K, can I get it right now? Anaweza kukupea. So ni anaenda huko wanakupeleka ndani ya mti. Sasa hivi umeenda ukapelekwa ndani ya mti, badala upelekwe kwa wazazi ukuwe introduced that you are the wife, umepelekwa kwa mti, sijui ni kibanda ya 50 bob. Anyway, by the way, yule mwanaume wako broke amekuja hapa kukutafuta na amekuletea soda yenye imefunguliwa kwa hapo juu, nonsense.
Wow.
Aki Mungu, mbona tu ni mimi peke yangu? Kwani mimi napataga maboyfriends aina gani? Sasa ona huyu amenipeleka out kibanda ya 50 bob. Hata kunipea fare, hadi nikatumia fare yangu kurudi. Sasa ona huyu pia ameniletea soda yenye ameshafungua. Kwani watu wengine wanapataga maboyfriends wenye wanawaspoil wapi? Kwani hebu kwanza hata nionje kama ni tamu. Naye. Lakini wewe amejaribu. Ndio ameongeza maji mingi hapa ndani.
Muone. Kazi ni tu kudate wa babas wenye wamefika di menopause na wakusaidii. A wastage of time, nonsense.